Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Happy Easter. Hallelujah. Are you ready to forgive your neighbor? Are you ready to forgive your husband? Are you ready to give your wife? Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Maana alisema yote msalabani. Bwana Yesu apewe sifa. Oh, kabla mimi niseme lolote mahali hapa, huenda kuna mtu yeyote nimekosea, huenda kuna mtu yeyote nimemkanyaga pasipo mimi kujua. Ninaomba msamaha kwa Yesu. Dada yangu, ndugu yangu, nisamehe, ili Yesu anapotungikwa msalabani, nami niwe nimekuachilia, nimekusamea. Uwe uko mahali hapa, uwe uko kule nje, mimi nimewasamea wote. Hata kama ulikwaza mtu ukamwondoa kanisani, mimi nibaki nikijaza lile pengo. Mimi nimekuachilia, mimi nimekusamea na moyo wangu wote. Uwe free, uwe huru, Mungu mwenyewe akupiganie. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kusanya hata mtu mmoja ni kazi, alafu na mtu kuja kutoa ni kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Roho inaumia. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini leo nimejiachilia, nimesema nitakusamea, nitatoka nje, nitatafuta mwingine, nitaleta. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si kazi rahisi wapendwa kuwa hata roho moja tu pekee, ni gharama. Sema amen. Ni kazi ngumu, si kazi rahisi, lakini kwa sababu Mungu alisema tupendane na tusameane na isiwe ni mazoea. Ambia na wewe pia Mungu akusamehe, ilo jambo usirudie tena, usirudie ndani ya moyo wako kukwaza mtu na kufanya mtu akae nyumbani na wewe bado unakuja. Ambia Mungu akusamehe na isiwe kawaida kwako, iwe tujifundishe. Sema amen. Kitabu cha leo tunaenda kusoma maandiko matakatifu ambayo ni kitabu cha Mariko, kitabu cha Mathayo, Mathayo 26, Mathayo 26 mlango wa 17 hadi 21. Aliyepata aweze kutusomea. Ujumbe wangu naenda kutoka mahali pale, maana ni ibada leo hii. Watu wengi wameanza katika hali ya hule kubeba, katika hali ya kazi iliyo mbele. Watu wamejitoa wengi kwa ajili ya msimu wa sasa tuliomo ndani. Tupate maandiko na tuweze kusomewa. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante. Kwa uwezo wa Bwana nitasoma kitabu ya Mathayo 26:17 hadi 21. Siku ya kwanza ya sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi walimjia Yesu wakamuuliza, unataka twende wapi ili tukuandalie mahali pa kula Pasaka? Akajibu, nendeni kwa mtu fulani huko mjini, mkamwambie mwalimu asema hivi, saa yangu imekaribia, nitaidhimisha Pasaka pamoja na wanafunzi wangu katika nyumba yako. Hivyo wanafunzi wakafanya kama vile Yesu alivyokuwa akiwaelekeza, nao wakaandaa Pasaka. Ilipofika jioni, Yesu alikuwa ameketi mezani pamoja na wale wanafunzi wake 12. Nao walipokuwa wakila, Yesu akasema, amin, namwambia mmoja wenu ananisaliti. Na Bwana abariki maandiko.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kichwa chetu cha leo ni kwamba nitamuuliza nani pale ambapo nitaenda. Nitamuuliza nani pale ambapo nitaenda. Bwana Yesu apewe sifa. Basi maandiko matakatifu yananiambia kwamba mtu wa Mungu akamuuliza ya kwamba nitamuuliza nani mahali ambapo nitaenda. Bwana Yesu apewe sifa. Alipokuwa anauliza jambo hili, aliona kwamba saa na siku yake ilikuwa imekaribia. Akaona siku ya Yesu imekaribia.
Alijiona wakati wake umekaribia, akamuuliza mtu mmoja, je, itapangiwa wapi ama nitakulia wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu anajiuliza mahali hapa, sijui maisha yangu ya kesho itakuwa namna gani, sijui baada ya mimi kuokoka nitakuwa vipi, sijui kesho nitapata kazi ya pesa ngapi. Basi mtu wa Mungu alimuuliza, mimi nitaandaa mahali gani ambapo Yesu atakuja mahali hapa kukula? Basi Biblia inaniambia kwamba mtumishi wa Mungu alimchagua mtu mmoja, na alipomchagua mtu mmoja alimpoini, akamwambia wewe ndio utakayeandaa. Na wapendwa, mtu wa Mungu aliweza kuandaa. Ilipofika sana wakati, basi Yesu mwana wa Mungu akaweza kushikwa. Bwana Yesu apewe sifa. Alijiuliza maswali ndani alipokuwa katika hali ya karama, walipokuwa katika hali ya mahali pale wa kisasa, walipokuwa mahali pale wakiulizana maswali, baada ya karamu ilipokuwa imeendelea mahali pale, lakini pakatokea mtu mmoja akawauliza, kati ya hawa unamtafuta Yesu ni nani ndani yao? Basi akamwambia kwamba sio na shaka, basi mimi nitakuelekeza ni nani. Basi mwana wa Mungu alikuwa amejua sana wakati, akajua wakati wake ni sasa, akajua wakati wake ni leo. Basi aliweza kukamatwa. Basi aliyemkamata ni wale walikuwa pamoja, ni wale walitembea na wao, ni wale walikula na wao, waliweza kumsaliti Yesu. Alijua sana wakati, akajua patakuwa na mtu mmoja atakayeweza msaliti. Mtu wa Mungu uko mahali hapa. Mkufunzi alitufundisha akasema, wewe unatembea na nani? Wewe unakaa na nani? Wewe umepanda umekuwa mayai mangapi? Ni mayai gani ambayo unaagua? Ni uchungu gani utakayopitia? Basi mwana wa Mungu alikaa na watu wake na akakula pamoja nao. Hawakujua wengine ya kwamba ni siku yake ya mwisho. Haleluya! Huyo shetani mwenye amepanga nafasi yako alichukua vitu vyako akavipangia. Kuna yule ambaye alipangiwa ndani ya mganga hata akatengenezewa na siku yake ya kukufa. Kuna wale ambao wamekatiwa hata masiku. Kuna wale ambao wameambiwa mwezi fulani ya kwamba kazi inaisha. Basi nami ninakwambia siku ya leo, maana Mungu anakufuka ndani mwako. Jehova anaenda kufufua hiyo kazi ambayo walisema inaisha. Pale ulipandwa makaburini, Jehova anakufufua. Pale ambapo ulizikwa, Bwana anakuondoa. Maana uko huru katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Yesu hakuona kwamba ni jambo zito kuwa na maadui. Yesu hakuona ni jambo zito anatembea na wao wanakula. Yeye aliangalia ni kwamba wafilia msalabani, aliangalia alijitolea kwa ajili yao. Nami niko mahali hapa siku ya leo wapendwa, ni kwa ajili yenu wapendwa mlio mahali hapa. Hata katika kufunga na kuomba niko tayari ili nikawafilie wapendwa, ili mkapate kuponywa kwa maisha yenu, ili mkapate kufunguliwa. Katika kufunga unafunguliwa, katika kufunga unaondolewa ile mzigo iliyokuwa mizigo ile ambayo ulibebeshwa, leo Bwana anaondoa. Zile ambazo ulibebeshwa, leo Bwana anaondoa. Ile Baba alikubebea msalaba. Bwana Yesu apewe sifa. Haikuwa kazi rahisi Yesu kubeba msalaba, ulikuwa mzito, ilikuwa ni ya mambo mengi. Kisha walikula na wao, lakini aliwabebea msalaba. Licha walitembea na wao, lakini alibeba msalaba. Licha walikula nao, lakini aliwabebea. Bwana mtu wa Mungu, uko mahali hapa, kuna jambo moja Bwana anataka kukuondolea, ule msalaba ambao umekuwa mzito, ule msalaba umekuwa wa magonjwa, ule msalaba umekuwa wa vita, hata wakupangia sana dakika, Mungu anaenda kukuondolea. Mungu anakuondolea mauti, Mungu anakuondolea mauti. Kile kikombe kilikuwa kimetengwa ya kwamba kazi inaisha, Mungu anakuondolea. Kile kikombe kilitengwa na kusema ni siku yako ya mwisho, hata ukachimbiwa makaburini, hiyo kikombe Mungu anaondoa.
Yesu aliona ikiwa mzito, lakini akasema ako tayari kuwakufia. Aliona ni jambo zito ndani mwake, lakini Mungu alijiachilia. Kama leo, siku ya leo nimejiachilia niwe ndani ya Saulu, ni kwa ajili ya mshirika aliyo mahali hapa, ili katika shida alizopita nazo, wakati Yesu anatungikwa, awe ni mmoja wa kuokolewa, awe ni mmoja wa kusamehewa, awe ni mmoja wa kufunguliwa, awe ni mmoja wa kuinuliwa, awe ni mmoja wa kupokea, awe ni mmoja wa kunyakua, awe ni mmoja wa kufunguliwa. Maana kikombe kinaondolewa, kikombe kinaondolewa, kikombe laana inaondolewa, kikombe mauti inaondolewa, kikombe vifungo inaondolewa, kikombe shida inaondolewa, ule ulioteswa inaondolewa, uliofungwa inaondolewa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Basi Mungu akaangalia ni vyema atakula na huyo adui. Jinsi wewe unakataa adui huwezi kutembea naye. Jinsi wewe unakataa adui huwezi kushirika naye. Yesu alikula na wao, hakuweza kuwafukuza, maana alitaka ajidhihirishe ya kwamba yeye ndio mwana wa Mungu anayeenda kufa msalabani. Lazima alitaka ajionyeshe ya kwamba yeye ndiye atakayekuwa leo na kesho na hata milele. Aliweza kutembea na wao, alikula na wao, hata kule kulipangwa alikuwa pamoja nao. Alijionyesha ya kwamba mimi ndio niko na nitakuwa na hata kesho nitawaongoza. Sema amen. Basi mtu wa Mungu, tutembee katika neno la Mungu, tusiwe watu wa kuogopa. Ni kwa sababu ya kwamba kuna mawimbi njiani na kuna vita, kuna milima na miba, na katika miba lazima tupewe. Angalia miba ambayo Yesu aliyetungikwa, alidungwa nayo katika kichwani mwake, ya kwamba hajatukataa angali anatupenda. Laana ni alama ya kukuonyesha kwamba kuna mengi yanaweza kukukwaza, lakini ya kwamba usirudi nyuma, ya kwamba wewe usonge mbele. Hata ile mkuki unaweza dungwa ambayo Yesu alidungwa akiwa msalabani, lakini hakusema atatufilia, alisema bado atakufa nasi. Utadungwa maneno, lakini usirudi nyuma, wewe usonge mbele. Utadungwa maneno mengi, utawekwa maneno mengi, lakini ya kwamba wewe simama, kwa sababu Bwana yunawe. Ameangalia ni mahali gani atakula na wewe, ameangalia ni mahali gani atatembea na wewe. Kile kikombe kinaondolewa. Bwana Yesu apewe sifa. Kikombe ambacho ulichokipimiwa, kikombe ambacho ulichokiwekewa, Mungu anakiondoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kukubali kutembea na Yesu, kubali Mungu akufie, kubali Yesu anaposulubishwa, asulubishwe ndani mwako, na wewe ujiamue, ujitoe, ujikane yote ambayo uliyatenda. Mwambie Mungu, sasa mimi niko tayari Baba kutembea pamoja na wewe. Haitajalisha ni mangapi nimeyaona, haitajalisha ni mangapi nimeyapitia, lakini leo Bwana niko tayari, maana kikombe changu kinaondolewa. Walionipangia mabaya yote yanaondolewa, yaliyonipangia nikategewa njiani, Mungu anang'oa, maana Mungu ana kusudi na maisha yako. Ile kikombe kiondolewe, ile kikombe ya mauti iondolewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wale waliambia kwamba mkienda Nairobi mtarudi na sanduku. Hiyo kikombe Mungu ameondoa. Mtarudi mkitembea, mtarudi mkibebana, mtarudi mkiinuliwa, mtarudi mkiendelea. Kuna wengine waliambiwa nyinyi ni malaya kama mama yenu, mtanunua shamba tu mtahangaika. Ninawaambia siku ya leo, kuna wengine mahali hapa mashamba watu wanaenda kununua, maana ile kikombe imeondolewa, ile kikombe imeondolewa, ile ambayo ni ya laana imeondolewa. Walisema mtajenga, ile ni kikombe ya laana. Jehova anaondoa, Masia anaondoa, Baba anaondoa, Yesu anaondoa. Oh, haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Watu wamepita katika maneno mengi, watu wamepita katika milima mingi, watu wamepita katika mambo mengi, mambo yamekuwa ni mazito magumu. Ninakwambia mpendo, usifadhaike, maana hata Yesu aliyepitia haya alikuwa na kikombe ilikuwa mbele yake, Mungu ana uwezo, Mungu ana ushindi. Mungu anawajia wale wanamkimbilia na kumtumainia. Mungu anawashughulikia wale wametoa mioyo zao na kupasua. Mungu
Kijito cha utakaso,
Namsifu Yesu, namsifu Yesu, namsifu Yesu, Oh, kijito
namsifu Yesu, namsifu mimi. Bwana, Bwana,
mimi nizame, mimi nizame, ili nisafishwe, nisafishwe. Damu ya Yesu. Oh. Woo.
Bwana, Bwana, mimi nizame humo, nisafishwe, mimi, oh, mimi nisafishwe, mimi nisafishwe. Mayandalala bosi katala bajaka, mayandelele babosi.
Heshima na